Elfu ngapi?
Watoto yangu wako huko.
So
Eh,
Ne wanaume.
ulizana Oria.
Oria. Eh, eh.
Watu Wajaluo wako pale, Wajaluo wako pale, Wajaluo wako pale.
Mm. Ako pale hata si uliona hata samaki wale Wajaluo wanapata pesa mingi sana.
Wajaluo wako pale.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo Garissa biashara ni mzuri.
Nakumbuka tukiwa
Eh, mzuri sana.
biashara ni mzuri sana Garissa.
Mm.
Kuna mtu alikuwa ananiambia ati sukuma hii tunauziwa sijui shilingi 5 huku kule ni 100.
Eh, huko ni 100.
Mm.
Haiko,
Mm.
Mm.
haiko.
Mm.
Huko mboga ni inatafutwa.
Na nyoka zinatembea tu, nyoka zinatembea tu.
Mm. Mm.
Mm.
Hazina haja na mtu.
Mm.
Mm.
Kubwa kubwa, but maisha lazima iendelee.
Mm.
Lazima tufanyie wananchi kazi.
Eh, na siku hizi uko na cheo gani? Juu naona uko sawa, maisha yako iko poa.
Niko inspector tu, sija. Maisha ni vile umeweka.
Sinaona damu yako inatembea mzuri.
Ah, usijali, maisha ni vile umeweka. Unajua wewe nakujua.
Oh.
Maisha.
Afisa, kwani unataka kuongeza mtoto mwingine hapa na afisa tena?
Ah, siwezi ongeza huyu.
Huyu ni rafiki yangu hatuwezi ongeza, huyu ni rafiki yangu hatuwezi ongeza mtoto.
Huyu kama ni kuchukua,
Eh?
Angenichukua kitambo tukiwa
ningechukua tukiwa training.
Eh.
training.
Eh.
Pale ndio tuliteseka. Lakini kama hapo ilipita,
Huyu hata pande wote walikuwa najua huyu tuko naye.
Mm.
Eh.
lakini kama hapo alinisaidia,
Tumezoeana sana.
Mm.
mkubwa huyu alinisaidia, huyu rafiki yangu alinisaidia sana.
Mm. Mimi sitakagi kuona mtu akiteseka.
Mm. Mm.
Wacha tupite daraja, kila mtu aendelee maisha yake.
Mm. Mm.
Yes.
Kuna wakati tu walimu wetu wa training, mwingine akataka tu kuniguza huku kwa mahaga.
Mm. Mm. Mm.
Nikashtukia tu amesema, "Hey!"
Mm. Ili stop.
Alinisaidia hapo, naye uliniokoa. Hiyo lazima nitarudisha mkono.
Nili stop. Oh. Lakini sahii pesa
Sasa kama
Sasa niko usina wasiwasi.
ushachukua. Eh.
ulikuwa umeenda police training kama umebeba si uguzwe tu.
Mm.
Hata sikuwa nimebeba, hata sikuwa mjuaji.
Ah, wakati hiyo ndio alikuwa mtu.
Mm. Mm.
Sikuwa nimebeba.
Eh. Kuwa amebeba, unaona ni height
Mm.
Ni vile tu najua pale
yake.
Mm.
Mm.
changamoto watu wanapitia.
Mm.
Mm.
Kuna wenye wameenda pale kutafuta, kuna wenye wameenda pale kutafuta pia bibi.
Mm.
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 So umesikia pia alienda akaongeza
Mm, watoto.
Mm.
kila kaunti anakuwa na mtoto.
Mm.
Si unaona
Sasa unajua watoto wako unafaa kuwaita, kila mtoto unaita na jina kaunti.
na unajua watakuwa askari. Watakuwa askari.
Ah,
Lakini iko sawa.
Eh, eh.
eh.
Wacha tung'ang'ane sasa huku Nairobi, tuone kuko aje.
Mm.
Mm.
Eh, huku kazi ni mingi.
Sikia pia pombe ni mingi sana huku.
Ah, pombe nayo unataka kunywa?
Ah, mi sikunywi pombe.
Pombe ni mingi. Pesa pia mingi ukitaka.
Ah, mi si unajua nataka tu pesa safi, sitaki pesa chafu. Wewe unanijua.
Lakini ukiwa kazi huku tafadhali OCS umsikie, utafanya kazi vizuri.
Mm. Mm.
Na ule askari umepangwa na yeye muwe kitu
Kitu kimoja.
kazi itakuwa poa.
Mhm.
Yes.
But sasa wacha tuone venye maisha itatupeleka. Sijatembea, utanitembeza tembeza. Na jioni unitembeze tembeze nitakuja.
Wacha tutatembea kesho juu leo nitaka tu ukiongea na Afande Deno, kuna mali inafaa tuende leo leo hii, alafu tuone kama kazi itakuwa,
Mm. Mm. Mhm. Leo leo. Mhm.
tuone ile kazi umeitiwa huku kwanza.
Ah, hiyo tutapambana nayo.
Tukifanya then tutapanga ile siku utatembea uone huku
Mm. Weekend weekend si mbaya.
wakati tutamaliza hii. Tukimaliza hii ndio tutakuwa free.
Ah, lazima tufanyie wananchi kazi.
Mm. Mm.
Najua sisi ndio serikali.
Eh.
Tulishaamua ukaapa.
Na ujue sijui kama bado ulificha sheria, unafanya na sheria eh?
You have to work. Mm. Lazima tufanye na sheria ama.
Kwa sababu hii mali utapelekwa
Mm.
iwe ni wewe na Deno na mimi.
Na haitaki masikio mingi mingi.
Ikiwa na watu wengi juu tunataka ukweli patikane, na ukweli itakapopatikana hata utapanda cheo ingine.
Mhm.
Mm.
Haina shida, tutapambana tu, tutapambana tu.
Mm. Nataka tusaidie na hii kazi. Yes.
Huyo mwenye mnasema lazima tu.
Mm.
Unajua kuna mali labda nyie hamwezi guza.
Yeah.
Kuna mali nyie hamwezi guza, mnaogopa kuguza guza eh?
Nilijaribu kudungadunga.
Unaonanga hata kwa
Tena mambo ya kuguza.
Mm.
Unaonanga hata kwa gate ya bank eh?
Mm. Mm.
Kunakuwaga na male na female.
Mm. Mm.
Gate zote, any entrance kunakuwaga na male na female.
Nafanya.
Wewe hujaruhusiwa, kuna mahali mnaogopanga kuguza eh?
Unajua katika tocha Ndio mimi nakwambia mimi nimedeal na wanaume.
Uh-huh.
But huyu mama nimejaribu hata kumwekea ile solder. Eh? Stima.
Amekauka tu.
Sasa ninataka hiyo solder. We weka ile sehemu.
Afisa. Hapana.
Kwa nini?
Eh? Eh.
We usijali.
Atasema huyo akichukua hiyo mashine ataongea.
Mm. Mm. Mm.
Ataongea.
Vile unaona ati ako na roho ngumu,
Lazima atalipuka. Lazima atalipuka.
Mm.
ataongea.
Yeah, she'll talk.
Hey.
Unaona hiyo mwili yake kubwa, nataka
Mm.
Oh, amejaza.
ipungue. Amejaa.
Si tule tumama tuvichwa ngumu ngumu wadogo dogo.
Ah, wewe utamuona hata vile atakujibu, hutaamini.
Eh. Unaona at least sasa ushanipanga.
Kama mimi ananipiga mpaka makende, mpaka nikashindwa huyu mama niue. Karibu nipige risasi. Juu mimi unajua sahii nimebakisha miaka 4 na retire.
Unaenda zako.
Mi naenda na
Natuachia kazi tuendelee.
sikutaka niharibu.
Mm.
Ana usiharibu.
Nataka niende na heri zangu mzuri, si ati dakika ya mwisho niue.
Mm.
So, wacha tuone venye ataongea, tutambembeleza tu. Unajua pia kubembeleza tunaweza.
We ongea na yeye na usikubali rudeness yake.
Eh. Wako very rude.
Ako arrogant mbaya. Wewe ongea afu aseme ukweli.
Yeah.
Akisema ukweli tutaona
Hapana.
Asante sana.
venye
Thank you my guys. I really appreciate. Niko hapa na maafisa wangu.
Yes.
Nilikuwa nimewapatia muda waongee kidogo kwa sababu ni watu wanajuana. Mimi sasa ndio ninawajua sasa.
Mm.
So kama venye huwa tunafanya kama kawaida, kwa sababu sasa nimepata wanajuana, ningepatia senior amfanyie ka interrogation amuulize majina, lakini senior tayari amemjua.
Yes.
So itabidi labda senior ningoje hapo nje nifanye interrogation na madam kidogo, nimuulize maswali kidogo juu najua senior hata wewe ulipitia hii, si ndio?
Yes. Hii nimepitia.
Na hiyo kwetu ni sheria, ndio tukaweze kuwa na imani
Mm.
Yeah.
tunapofanya kazi tunajuana,
Mm.
Hii ni kweli.
mtu pamoja na mwingine.
Yes.
Mm.
Yeah, so senior, kuna kipaza sauti ulikuwa nayo, naomba unipatie.
Yeah.
Yeah. So madam, nitakuwekea hii, sijui utaiweka wapi. Ndio, yeah. Ndio, so senior, wewe ningoje tu hapo nje tumalizane na yeye, alafu tutaelekea huko.
Acha niende sa. Yes.
Yeah. So madam, nashukuru sana kukutana na wewe,
Mm.
na niliambiwa juu yako na Boss Maina.
Mm.
Ali request although umekuja under private capacity, na kila kitu ambacho utakuwa unahusika, ndio maana unaona umetoka mbali.
Okay.
So chochote ambacho utakuwa unahitaji ni sisi.
Yes.
Mimi pamoja na Boss Maina ndio tutakuwa tunashughulika, chakula, penye unalala itakuwa ni sisi.
Okay.
Juu hii ni kesi ambayo iko outside mambo ya kiserikali. Juu saa hii inatakikana kwamba venye alikuwa ameshikwa anafaa ako cell, lakini wewe nimesikia mnamjua ni mama ambaye ukipeleka cell utakuwa umefanya kazi bure.
Mm. Mm.
Atatoka nje na mtu wa kwanza atataka kuua itakuwa ni mimi. So ndio Boss Maina alionelea ya kwamba ukaweze kuitwa, although hiyo gharama itakuwa ni yetu. By the way, hata fare yenye umekuja nayo mimi ndio nilituma.
Okay.
Hope kuna jina uliona hapo inaanza na W.
Yeah, niliona.
So hilo ndilo jina langu, na kila ambacho tunataka ni ya kwamba kuna mtu tunahitaji na ni boss ambaye nasikia kwamba ni mkubwa zaidi.
Okay.
Yeye sio kiongozi katika serikali na yeye ni kiongozi katika serikali, so hujui nani ni nani.
Mm.
So that's the person tunataka tukaweze kujua from the lady, na anajua but ni kama anatudharau.
Mm.
So labda wewe ukiwa kama mama, Utaweza kuminterrogate, kumfinya.
Mm.
Umejua wewe sasa ukimfinya kama mama afadhali, lakini unajua mwanaume akifinya mwanamke ama apatikane mwanamke, mwanamke anaweza sema chochote ya kwamba huyu alikuwa ananifanya hivi, anifanya hivi, na tunaweza weka afisa wetu Shem kwa shida.
Yeah, that's true. Yes. Yote. Yeah.
So kabla hatujaweza labda kusonga mbali ama kusema lolote, napenda, by the way, ukiangalia pale niko na kamera ya mimi most of the time nafanyanga na kamera because hii case kuna mahali nilipata na ilikuwa kwa public, so nataka tunapoimaliza pia tunaimaliza kwa public.
Mm-hmm.
So I hope well, officers wengine wanaogopanga kamera, sijui kama wewe pia hii kamera itakusumbua.
No, I'm okay. Niko sawa.
Okay, thank you. So tutaanza labda kwa majina yako kamili ndio nikaweze kuenter kwa hapa.
Yes, naitwa Mercy.
Mercy.
Yes. Mercy Amondi.
Mercy Amondi.
Mercy Amondi.
Okay.
Mm.
Uko na miaka ngapi?
Saizi niko na 39.
39 years. Umesema position ni uko katika daraja ya inspector.
Yeah, niko I'm an inspector. Mm.
Inspector. Umetransfer kutoka nyumbani wapi haswa?
Nyumbani penye nimezaliwa ama place nimetoka?
Ah, penye hapana, penye ulikuwa unafanya kazi ndio ukakuja hapa Nairobi, ulikuwa Wajir?
Wajir. Wajir. Mm.
Okay. Thank you. Na do you have a family?
Yeah, niko na familia.
How many kids?
Six.
Six.
Yes.
Okay, I will not mention where they are coming from kwa sababu hii kazi ni hatari.
Mm.
Tujue tu they are six.
Yeah.
Yeah. Then namba ya simu ni ile nilikupigia nayo, si ndio?
Aya, ni hiyo namba yangu.
Okay.
Hiyo inaisha na 22 mwisho.
Sawa.
Okay.
Acha niandike. Sawa. Namba kitambulisho.
247.
Niandike tu hapa ndio isilete shida kwa kamera.
Okay.
Unajua sasa tuko kamera.
Niandike tu hapa.
Okay. Acha nione rekodi yako sasa, wacha i-retrieve. Unajua nikiandika tu ID namba hivi inaniletea kila information,
Okay. Sawa sawa.
ndio nithibitishe kama ni wewe ama ni another plan. System ndio I think iko chini but inaleta.
Ah, ndio watu wako wengi kwa laini.
Yeah, Mercy Amondi, 39 years, Wajir. Okay, good. Na mbona kuna information naona iko retracted hapa.